Katika maisha ni bora upoteze kitu, lakini usipoteze utu. Utu una thamani zaidi ya chochote ulimwenguni. Hii tunajifunza katika safari ya kiongozi wa dini mmoja aliyekuwa akisafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kiongozi yule alikuwa ni maarufu, watu wengi walitamani kuwa karibu yake. Kama ilivyo kawaida, bosi hakosi chawa. Basi bwana mmoja alisogea karibu yake na akamwambia, "Kiongozi, mimi nitakuhudumia kwa chochote utakacho katika safari hii mpaka ufikako." Chawa yule alijitahidi sana kutengeneza uaminifu juu ya yule kiongozi wa dini, na baada ya stori mbili tatu, kiongozi yule wa dini alitokea kumwamini sana chawa wake. Chawa alitumia fursa hii kumuuliza kiongozi wa dini, "Kiongozi, wapi unaelekea na kiasi gani cha pesa umebeba?" Kwa bila uoga na kwa bila mashaka, kiongozi yule wa dini alimjibu chawa wake mahali anapoelekea na pesa kuwa amebeba shilingi 100,000. Boti iliendelea na safari na usiku ukaingia, na kila mmoja katika lile boti alielekea sehemu yake ya kulala. Baada ya muda kidogo usiku ule, chawa yule feki alianza kupiga makelele, "Jamani, nimeibiwa, pesa zangu sizioni." Muda kidogo, viongozi wa kwenye ile boti walisogea na kumuuliza, "Mbona makelele usiku huu? Kuna shida gani?" Chawa yule feki akajibu kwamba nimeibiwa pesa taslim shilingi 100,000. Pesa hizi ni muhimu sana kwangu, kwani ninaelekea msibani, na kama hazitopatikana basi safari hiyo ya msibani haina umuhimu tena. Baada ya taarifa zile, viongozi wa lile boti waliamuru watu wote waamke kwa ajili ya kusachiwa. Walisachi kila kona, walisachi kila mahali, walisachi kila mtu bila mafanikio yoyote. Wakarudi kwa yule chawa feki, wakamwambia, "Pesa zako hazikuonekana, je, utafanya nini?" Chawa yule feki alirahisisha kwa kujibu, kama hazikuonekana basi itakuwa zimeibiwa na majini bahari. Basi viongozi wale wa meli wakawaruhusu watu wote warudi kulala mpaka kucha asubuhi. Kama ilivyo kawaida, chawa yule feki alisogea kwa yule kiongozi wa dini na stori zikaendelea. Baada ya muda kidogo, chawa yule feki alimuuliza kiongozi wa dini, "Kiongozi, mbona ukukutwa na hiyo 100,000? Au wewe ukusachiwa?" Kiongozi wa dini akajibu, "Utu ni zaidi ya kitu. Niliposikia umetangaza kuibiwa shilingi 100,000 na mimi nina hiyo taslim 100,000, nikajua wazi lazima mimi nitaonekana mwizi. Kwa kuwa nilitengeneza utu huu kwa muda mrefu, hivyo sikuwa tayari kupoteza utu wangu kwa ajili ya kitu. Nilizitosa zile pesa shilingi 100,000 katika bahari kabla ya kusachiwa." Chawa yule alicheka sana kwa sauti na akasema, "Mimi ni mwizi mzoefu, na mbinu hii ya wizi nimetumia kuwaibia watu wengi sana, lakini kwako kiongozi wa dini zimegonga mwamba." Sasa je, wewe mtazamaji wa chaneli hii unathamini nini kati ya utu na kitu? Subscribe chaneli hii kwa ajili ya stori zingine. Bye bye.